Ujue baza, naumia. Naumia. Hali unaokuwa nayo wewe kwa sababu ya huyu mwanamke. Ujue mwanamke unamgharamikia sana. Kila kitu anachotaka unampa. Blaza, namkuta anakisi na mwanaume mwingine. Kwa macho yangu mawili namuona.
Sikia nikwambie kitu. Huna sababu ya kuumia. Mimi najua unaongea hivyo kwa sababu ya umri wako. Ila siku ukikua utajua nini maana ya mapenzi.
Sawa. Mimi ni mwanaume, naelewa. Baza, mimi nakuona. Naona uso wako bro.
Tiger, hebu achana na hizo story. Kama kuna jambo lingine ambalo tunaweza tukalizungumzia tuzungumze. Lakini hizo habari achana nazo kabisa.
Baza, mimi cha kukuomba, mwache huyo mwanamke. Tafuta mwanamke mwingine.
Pamoja na hayo ndugu yangu, unajua kuna muda sana inabidi uangalie udhaifu wako uko wapi. Aidha ni kwa vitu ambavyo wewe unavipenda sana, vitu unavyovichukia, au ni vitu ambavyo unaviogopa. Usimame imara.
Siku zingine lazima ujifunze kukaa kimya. Si kila vita inayokuja mbele yako lazima upambane.
Mimi nikukumbushe kitu kimoja. Sawa. Uoga ni dhambi. Na sidhani kama uko tayari kupata dhambi.
Rafiki yangu, unajua kwamba msaada ni aibu eh? Lakini kukumbusha kusaidiwa ni aibu zaidi. Lakini inapofika mahala usipopata msaada ni zaidi ya aibu. Mimi nitapambana kutafuta kilicho changu, japokuwa kuna muda huwa nakwama, lakini sitokata tamaa. Najua ipo siku itafika.
Hivyo ndivyo ambavyo unafikiria. Lakini huoni jinsi ambavyo unajidhalilisha. Haufikirii kwamba ni bana, unajua ni aibu kiasi gani ambayo wewe unaichukua sasa hivi. Alafu wewe ni kijana mdogo bado unaweza kupambana. Huu ni muda wako wewe kupambana. Ulifikiri hilo?
Unajua mimi ninavyokaa kimya haimaanishi mimi ni dhaifu kiasi hicho.
Hem, kaza bana, wewe sio hivyo ndugu yangu, mimi sijakuzoea hivyo. Lakini unafikiria nini kwa mtu anayekutazama? Aliyakuwa udhaifu unaofanya au unaoonyesha watu wanauona, afu useme wewe sio udhaifu.
Sio mimi, tatizo ni hisia.
Hisia. Naandika za hisia. Lakini pia kumbuka kuna moyo.
Okay, sawa.
Poa bana, mimi waje niende zangu kuchat.
Kwa nini huna huruma kiasi hicho? Kumbuka kuna wanaume wengi wamekukimbia kulingana na madhaifu ulionayo. Lakini mimi nimekuja, nimekupenda, nimevumilia madhaifu yako. Kwa nini unaniadhibu?
Vile vile nitampata mtu atakayenipenda kama ulivyonipenda wewe.
Sawa. Mimi nikutakie maisha mema huko unakokwenda. Lakini Jaribu kukumbatia kitu ambacho kinakupa thamani katika maisha yako, hata kama ni kibaya kiasi gani, jaribu kukithamini hata kidogo.
Bwana, nishazizoea ngonjera zako. Ni muda mimi kuondoka.
Sikia,